أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا محمد خير الإنس والجان، وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، ndugu zangu wapendwa watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maudhui ya kikao chetu cha leo tutazungumzia hukmu ya wazazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taban, hili ni baada ya kusikia baadhi ya watu ambao kwamba sisi tunaitakidi kwamba ni wapotoshaji na tunaitakidi kwamba yale wanayosema ni kinyume na usawa na ni kinyume na uhakika ulivyo. Baadhi ya watu wameweka vikao, mihadhara mbalimbali kwa ajili ya kudai ya kwamba wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wako motoni. Taban, yani hili neno hata huona uzito kulitamka kulingana na uzito wake, yani si neno jepesi. Maudhui haya kwanza, ndugu zangu, ni maudhui ambayo kwamba ni mazito, ni maudhui ambayo kwamba ni hatari sana, ni maudhui ambayo kwamba yaweza kumtia mtu katika matatizo. Hivyo yapaswa mtu anapozungumza maudhui haya awe makini kweli kweli, na asitangulize hawa za nafsi, azungumze kama vile Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka yazungumzwe, na aeleze kama vile Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo pasi na kutoilisha maneno, nitaanza kueleza kwanza wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa kipindi gani, ili tuweze kupata hukumu yao ni ipi, ili tuweze kufahamu hukumu ya wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni lazima kwanza mnisikilize huu mukaddima ambao kwamba nitakautoa, kisha baada ya hapo kila mmoja ataelewa hukumu yao ni nini. Wazazi wake Mtume walikuwa katika kipindi ambacho kwamba kinaitwa fatara, yani ni katika wale ahlul fatara. Ni nini fatara? Tulianze neno hili kwanza, tulitizame katika lugha, ulamai wa lugha wanalizungumza vipi, kisha tuje kwenye ulamai wa sharia, kisha baada ya hapo tutaelewana sawa. Hapa na kitabu hapa Mufradatu Alfadhi Alquran. Mufradatu Alfadhi Alquran ni kitabu cha Alimam Arraghib Alasfahani, na ni katika vitabu muhimu sana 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 katika kufahamu mufradati za alfadhi za Quran, na ni katika vitabu muhimu ambavyo kwamba talibul ilmi hufai kukosa katika maktaba yako. Talibul ilmi hufai kukosa kitabu kama hiki. Mufradatu Alfadhi Alquran ni kitabu muhimu sana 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 sana. Katika kitabu hiki cha Mufradatu Alfadhi Alquran chapa ya Darul Qalam, katika ukurasa wake wa 622 anaeleza kwamba alfutur, katika mada ya fatara anaeleza alfutur, neno futur sukunun ba'da hiddatin, ni kutulia kitu baada ya kuwa kitu kilikuwa ni kikali. Tuko vizuri sana eh? Sukunun ba'da hiddatin walinun ba'da shiddatin, na ulaini baada ya ugumu, wa dhafun, na udhaifu baada quwa, baada ya kuwa kitu kina nguvu kikawa dhaifu, ndo kinaitwa nini? Ndo hili neno, maana hili neno futur. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitab, qad jaakum rasuluna, amewajilieni nyinyi mtume wetu, yubayinu lakum, anawabainisheni nyinyi, ala fatratin min arrusuli, katika kipindi ambacho kwamba hakina mitume, katika Surat Al-Maida 19. Ai sukuni halin an majii rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anafasiri hapa al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani hili neno ala fatratin min ar-rusuli ay sukuni halin an majii rasulillah, yani amewajilieni mtume wetu ambaye kwamba anawabainishia hukumu zetu katika kipindi ambacho kwamba kilikuwa kimetulia, hakina ujumbe wala hakina wajumbe ambao kwamba ni mitume.
Wa qauluhu, na neno lake Mwenyezi Mungu, la yafturun, la yafturun, ai maana yake la yaskununa an nashatihim fil ibada, malaika hawatulii katika nishati zao za ibada. Hii ndio maana ya neno hili upande wa lugha. Baada ya kufahamu neno hili upande wa lugha, maneno haya tumeyanakili katika kitabu hiki Mufradatu Alfadhi Alquran. Tunakuja upande wa sheria. Tunakuja upande wa sheria, ulamai wanazungumza vipi, wanaeleza vipi ni kina nani hawa ahlul fatra, na maneno ambayo kwamba nitayasoma nitayanakili katika kitabu hiki hapa, Sahihu Sharhi al-Aqidati at-Tahawiyya, ni kitabu cha al-Imam al-Allama as-Sayyid Hasan bin Ali as-Saqqaf hafidhahu Allahu ta'ala, ni muhaddith katika muhaddithuna wakubwa wa ahlu sunnah wal jamaa. Sahihu Sharhi al-Aqidati at-Tahawiyya ndio kitabu nitakachonakili katika chapa ya Darul Imam Nawawi. Kitabu hiki ndio hiki ambacho kwamba kiko mbele yangu hapa. Ukurasa wake wa 77, Sahihu Sharhi al-Aqidati at-Tahawiyya, chini ya unwani hukmu ahli al-fatra, hukmu ya ahli al-fatra, najatuhum wa adamu taklifihim, ndiyo unwani ya maudhui ya mlango huu. Anasema Imam, ahlul fatrati, ahlul fatra humul ladhina, ni wale ambao kwamba lam yub'ath fihim nabiyun, hawakutumiliziwa mtume kabla mab'athi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya kutumilizwa bwana mtume. Yani ahlul fatra ni watu ambao kwamba hawakutumiliziwa mtume, hawakutumiwa mjumbe wala mtume yote kabla ya kuja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ahlul Hijazi, na watu wa Hijaz, aya nakusudia Makka wal Madina wa ma haulaha, watu wa Maka na Madina na vile vitongoji vilivyo zunguka Maka na Madina, khasa min ahli alfatra, hawa mahsusi kabisa pia ni katika watu wa fatra. Tuko vizuri sana, yani pia ni katika watu ambao kwamba hawakutumiwa mtume baada ya kabla ya kuja mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tushaelewa maana ya fatra katika lugha, katika sheria maana yake ni hiyo. Sasa ni ipi hukumu ya watu hawa? Yaani ni ipi hukumu ya hawa watu ambao kwamba hawakutumiwa mjumbe yeyote kabla ya kuja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hukumu yao ni nini? Wa ahlul fatara, watu wa fatara, yani watu wa kipindi ambacho kwamba ilikuwa hakuna mtume kabla ya mtume Muhammad, na juna ni wenye kuokoka. Liannahum, kwa sababu wao ghairu mukallafina, hawajakalifishwa. Yani hakuna sheria, ghairu mukallafina bishariati nabiyin, yani hakuna sheria ya mtume yote ambao kwamba wamelazimishwa wafanye nini? Waifuate. Liqaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, katika Surat al-Isra aya 15 Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tufanye nini? Tuwatumie mtume, mpaka tuwapelekee mjumbe. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu watu mpaka watumie mjumbe awalinganie, wakimkadhibisha sasa na wakamkhalifu na wakafanya ukaidi, hapo ndio Mola atafanya nini? Atawafanyia adhabu kwa kule kukaidi na kufanya nini? Na kuto kufuata amri za mtume. Na pia Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Al-An'am aya 131, dhalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin wa ahluha ghafilun. Dhalika, hilo, an lam yakun rabbuka muhlika alqura, ni kuwa Mola wako hakuwa ni mwenye kukiangamiza kitongoji, bidhulmin, kwa dhulma, wa ahluha, na hali ya kuwa watu wake, ghafiluna, wamefanya nini? Wameghafilika. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu watu wa kitongoji chochote ambao kwamba wameghafilika, yaani hawana ujumbe wowote waliotumia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yaani wapo katika ghafla, wapo katika jahilia. Sasa hii ndio hukumu ya ahlul fatra, yaani watu ambao kwamba hawakutumiwa mtume kabla ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wenye kufanya nini? Ni wenye kuokoka. Tunapata maana gani? Tunapata mafuhumi gani katika aya hizi? Anaeleza Imam, yukhadhu min hadhihi alayati, inachukuliwa kutoka katika aya hizi, anna kulla man lam tasilhu da'wa, ni kwamba mtu yeyote ambao kwamba hakufikiwa na ujumbe, na ujumbe wa mtume yoyote, basi mtu huyo ni mwenye kuokoka na ni katika watu wa janna na wala hatakuwa na adhabu katika akhera. Na hiyo ni kaida kubwa ambayo kwamba haikubali niqash, yani huwezi kuijadili. Sasa zikija riwaya ambazo kwamba zinakhalifu kanuni kama hii, sasa ni uangalie, je, hadithi yaweza kupinga nini? Yaweza kupinga Qur'ani? Na tukifahamu kwamba hizi aya ambazo kwamba tumezisoma ni qat'iyya, ni aya ambazo kwamba yani kuthubutu kwake ni kwa tawatur, ni qat'i thubut na pia ni qat'i dilala. Maneno haya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba tumefanya nini, tunayachukua. Sasa ukifahamu haya ambayo kwamba tumekueleza, fahamu nukta ya pili ambayo kwamba tunataka kueleza ni kwamba Waarabu ambao kwamba alitumiliziwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani wale Makuraish ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio alitumilizwa kwao, na wale Waarabu ambao kwamba walikuwa miji ile, hakuna mtume yeyote ambaye kwamba alitumilizwa kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema katika surati Sajda, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Muhammad, enda, yani tumekutumiliza ili uwaonye watu ambao kwamba ma atahum min nadhirin min qablika, hakuwajia mwonyaji yoyote kabla yako, la'allahum yahtadun, ili wao wafanye nini? Wapate kuongoka. Hii aya inatufundisha ya kwamba watu ambao kwamba mtume alitumilizwa kwao, hakuna mtume ambao kwamba alofanya nini, alowajia. Hiyo ni katika surati Sajda. Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau aya 3. Njoo katika surati Yasin aya 6. Mola Subhanahu wa Ta'ala pia anasema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, tumekutumiliza ewe Mtume Muhammad ili ukawaonya watu ambao kwamba ma undhira abauhum, yani mababa zao hawakuonywa, yani wao wala mababa zao hawakuonywa, hakuna mtume ambao kwamba amefanya nini, ametumilizwa kwao. Fahum ghafilun, wao wameghafilika, wapo katika ghafla, yani hawana ujumbe wote. Sasa baada ya hapo pia katika surati Saba, aya ya 44 pia Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema wama atainahum min kutubin yadrusunaha, hatukuwapa vitabu vyovyote ambavyo kwamba walikuwa na vidurusu. Wama arsalna ilaihim qablaka min nadhirin, wala hatukuwatumilizia watu hao unaenda kuwaonya kabla yako, hatukuwatumilizia muonyaji yoyote. Tuko vizuri sana. Pia katika surati Qasas aya ya 46 Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, ili uende ukaonye watu ambao kwamba hawakujiliwa na muonyaji yoyote kabla yako, la'allahum yatadhakkarun, ili wao wapate kufanya nini? Kukumbuka. Sasa usisahau kuna aya ile surati Sajda ya 3, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Hiyo ni katika surati Sajda aya 3. Huku la'allahum yatadhakkarun katika surati Al-Qasas, tumetoa katika surati Saba, tumetoa katika surati Al-An'am, tumesoma katika surati Yasin. Hizo ni aya ngapi? Aya 5 ambazo kwamba zote zinatilia mkazo, zinakazia ya kwamba Muhammad, Mtume Muhammad, tumekutumiliza ili ukawaonye watu ambao kwamba hawakujiwa na mtume yote wala na muonyaji yote kabla yako. Sasa ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale watu ambao kwamba aliotumilizwa kwao, tuko vizuri sana, hakuwajia muonyaji yote kabla yake, hii inajulisha nini? Yaani watu ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumilizwa kwao hawakujiliwa na nani? Na muonyaji yoyote. Sasa je, katika watu ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumilizwa kwao, Tuko vizuri sana, ambao kwamba yani hakuna mwonyaji yeyote ambao kwamba alowajia kabla yake. Wazazi wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wako? Ndio wako. Yani pia wazazi wake Mtume ni katika wale watu ambao kwamba hakuna mjumbe alowajilia kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa je, Bwana Mtume alipotumilizwa, alipopewa utume, wazazi wake walikuwako? Yaani Mtume pale anapewa nini? Utume. Wazazi wake walikuwako? Wazazi wake walikuwa hawakuwa, kwa sababu baba yake amekufa hali ya kuwa Mtume bado yuko tumboni. Mama yake amekufa bado Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtoto mdogo bado kabisa hajafikia katika hiyo miaka ya utume. Kwa hiyo hao wazazi wake pia ni katika wale watu ambao kwamba ma atahum min nadhirin, hawakujiliwa na nani? Na mtume. Sasa ni ipi hukumu ya watu ambao kwamba hawakujiliwa na nani? Na mtume? Hukumu yao ni ile ambao kwamba tushafanya nini? Tushaisoma katika Surat al-Isra aya ya 15 ya kwamba wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu wote mpaka tufanye nini? Tuwatumie mtume, kisha ukimkadhibisha ndio tufanye nini? Tuadhibu. Sasa tunakuja, je, wazazi wake mtume, kuna mtume ambaye kwamba walitumiliziwa wakamkadhibisha hata wapase kuadhibiwa? Natija ni hapana. Natija ni kwamba wazazi wake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwajia mwonyaji, na watu ambao kwamba hawakujiwa na mwonyaji kwa mujibu wa Qur'ani, hawa hawawezi kufanya nini? Hawawezi kuadhibiwa. Kwa maana wazazi wake mtume hawawezi kufanya nini? Hawawezi kuadhibiwa. Sasa ukiambiwa kwamba watu hawa hawatopewa adhabu akhera, maana yake watakuwa wapi? Watakuwa katika janna. Lazima tuende kiakili, lazima tutumie logic, mantiki ifanye kazi hapa. Ukiambia kwamba mtu huyu hawezi kuadhibiwa akhera, maana yake ataenda wapi? Ataenda janna. Ukiambia mtu huyu haendi janna, maana yake ataenda wapi? Ataenda motoni. Kwa hivyo wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumie mtume, wakimkadhibisha ndo tuadhibu. Wazazi wake mtume hawakutumia mjumbe yoyote wakamkhalifu, kwa maana pia wao hawatopata adhabu yoyote akhera, na akhera watakuwa ni wenye kufanya nini? Ni wenye kuokoka na wataingia katika nini? Katika janna. Sasa ukishalifahamu hilo, sasa ukishafanya nini? Ukishalifahamu hilo, tunakuja kwenye ishkal ambayo kwamba inatolewa, yaani hawa watu ambao kwamba wanaodai kwamba wazazi wake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wako wapi? Wako motoni. Wanatumia dalili gani watu hawa? Dalili ambazo kwamba wanazitumia watu hawa, yani ziko, tunaweza kuzidhibiti katika hadithi hizo. Hadithi mbili ndio hadithi ambazo kwamba wanafanya nini? Wanazitumia hawa jamaa. Hadithi ya kwanza ni ile hadithi ambayo kwamba imepokelewa na al-Imamu Muslim kutoka kwa Abu Huraira, Mola amridhie, kwamba mtume amesema, istaadhantu rabbi, nilimuomba idhni Mola wangu, an astaghfira, istaadhantu rabbi an astaghfira laha falam yu'dhan li wastaadhantuhu an azura qabraha faadhina li, yani kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliomba idhni ya kumtakia msamaha mamake yeye, mamake Mtume. Yani Mtume aliomba idhni kwa Mola wake ampe idhni ya kumtakia msamaha. Falam yu'dhan li, sikupewa nini? Idhni. Wastaadhantuhu, na nikamwomba idhni an azura qabraha, nifanye nini? Nizuru kabri lake. Faadhina li, akapata nini? Akanipa idhni. Na pia katika hadithi hii kuna maneno mengine, mpaka kuna maneno mengine anasema kwamba wa fil hadithi annahu baka wa abka man haulahu, ya kwamba alipoenda kulizuru lile kaburi lake alilia na akawaliza wale ambao kwamba wako pembezoni zake. Hiyo ndio hadithi ya kwanza ambayo kwamba watu hawa wanaoitumia. Sasa hivi, je, ndugu yangu, hapa katika hii hadithi kuna neno ambalo kwamba linasema kwamba mamake mtume yuko motoni? Riwaya imesema kwamba Nilimwomba idhini Mola wangu anipe idhini ya kumtakia msamaha mamangu, sikupewa nini? Sikupewa idhini. Kwa sababu gani hakupewa idhini mtume kumzuru nani? Mamake. Ati kumtakia msamaha, afwan, kumtakia msamaha mamake. Sasa amtakie msamaha kwa makosa gani? Si tunaelewana? Apewe idhini ya kumtakia msamaha kwa makosa gani? Na wao hawakujiwa na muonyaji yoyote, na wasiojiwa na muonyaji tushapata hukumu yao kwamba hawana nini? Hawana taklifu. Sasa ampe idhini ya kumwombea msamaha, msamaha wa kazi gani? Hilo la kwanza. La pili, kwamba mtume alilia alipomzuru mama yake na akawaliza walio pembezoni mwake. Hivi mtume kulia, kwamba mtume akilia ndio maana yake mtu huyo ni mtu wa motoni, kwamba huyo anayemlilia. Sasa hapa nitanakili baadhi ya maneno ya ulamai hata twende sawasawa. Hapa nina kitabu hiki Rasailu Saggaf. Hiki ni kitabu Rasailu Saggaf, ni mkusanyiko wa risala za Al-Allama Al-Muhaddith As-Sayyid Hasan bin Ali As-Saggaf. Kitabu hiki chapa ya Darul Imam Rawas, Beirut, Lebanon. Katika kitabu hiki Rasail, ukurasa wake wa 722 akieleza hadithi hii ambayo kwamba inasema kwamba nilimwomba idhini Mola wangu nimtakie msamaha mama wangu, sikupewa idhini, nikamwomba, nikamzuru, nikafanya nini? Nikapewa idhini. Anasema hadithi hii ikiwa ni kwa maana ati hadithi hii inajulisha kwamba wazazi mama yake mtume yuko motoni, basi hadithi hii ni batil. Kwa sababu gani? Ina aridh, inapingana na nini? Na Al-Qur'anul Karim. Kwa sababu Al-Qur'anul Karim unasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumilizie nani? Mtume. Walqaumu alladhina bu'itha fihim sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yatihim nadhirun, na watu ambao kwamba mtume alitumilizwa kwao hakuwajia nani? Mwonyaji. Liqaulihi taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna ilaihim qablaka min nadhir, hatukuwatumia mwonyaji yoyote kabla yako. Litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Hizi ni aya ambazo kwamba zinasema kwamba watu hao hawakujiwa na mwonyaji, na manake sio mukallafina. Kwa hivyo ikiwa hadithi inamaanisha kwamba mamake mtume yuko motoni, hadithi ni batil. Ni batil kwa sababu gani? Inapingana na nini? Inapingana na Qur'ani. Na chukueni kanuni, ndugu zangu wapenzi watazamaji, talabatul ilmi, katika naqdul hadith, unapoifanyia naqdi hadithi, yani kuifahamu je hadithi ni sahihi ama sio sahihi, kabla hujaanza kuifanyia naqdi sanadi, anza kuangalia kwanza matni. Je, matni yake inaendana na Qur'ani? Kama haiendani na Qur'ani, inapingana na Qur'ani, yani hiyo hata usiangalie sanadi, tia kwenye debe la taka tu, kwa sababu riwaya yoyote ambayo kwamba inapingana na Qur'ani, ujue riwaya hiyo sio ya nani? Sio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kanuni hii aloianzisha sio mimi, ni masahaba wenyewe. Ukisoma katika vitabu Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim utampata Mama Aisha radhiallahu anha ni katika watu ambao kwamba walikuwa wakitumia kanuni hii sana. Walivyokuwa wakikosoa hadithi, wakianza kukosoa matini, ikikhalifiana na Qur'ani tu basi wanaifanya nini? Wanaitia kwenye debe la taka. Hadithi leo katika Sahih al-Bukhari na Muslim, siku moja Mama Aisha alisikia kwamba Abdullah ibn Umar anahadithia kwamba watu innal mayita yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, kwamba maiti anaadhibiwa kwa watu wake kufanya nini? Kumlilia. Yani mtu akiwa watu wake wanamlilia hali ya kuwa amezikwa kule, yule anafanya nini? Anaadhibiwa. Sasa riwaya hii ikaja ikamfikia Mama Aisha. Unajua alisemaje? Aliposikia yale maneno akasema, rahimallahu aba Abdirrahman, ama innahu lam yakdhib walakinahu akhta au nasiya. Akasema wallahi Mwenyezi Mungu amrahamu Aba Abdirrahman, ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, mtoto wa Khalifa Umar ibn al-Khattab. Akasema Mwenyezi Mungu amrahamu, ama innahu lam yakdhib, hakusema urongo, yani simtuhumu kwamba ni mrongo, walakinahu, lakini yeye akhta, amekosea, au nasia, au amefanya nini, au amesahau. Akasema Mtume hakuhadithia kwamba ati muumini anaadhibiwa kwa kufanya nini, kwa watu wake kumlilia. Akasema marra Rasulullahi sallallahu walakinna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam marra ala yahudiyatin yubka alaiha.
Asema Mtume hakuhadithia kwamba muumini anaadhibiwa kwa watu wake kumlilia, lakini lililo sahihi ni kwamba Mtume alipita kwenye kaburi ya Myahudi, watu wake wanamlilia, faqala, Mtume akasema innahum la yabkuna alaiha, hawa watu wanamlilia huyu Myahudi, wa innaha la tuadhabu fi qabriha, lakini huyu anaadhibiwa katika nini? Katika kaburi lake. Sio kwamba anaadhibiwa kwa sababu watu wake wanamlilia, huyu ni Myahudi nkafiri. Kwa akasema hawa wanamlilia, lakini mwenzao huko anakula mkongoto anaadhibiwa. Kisha akasema Mama Aisha, hasbukum kitabullah, kinaotosheni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala taziru waziratun wizra ukhra, yani nafsi haiwezi kulipwa kosa la mtu mwingine. Basi manake Mama Aisha alivunja hadithi ambayo kwamba alikuwa akihadithia Abdullah bin Umar na babake pia, iko riwaya pia alikuwa akihadithia, amaivunja kwa nini? Kwa aya. Sasa hapa kama ni mtu mwenye akili, unatumia akili zako, unajiongeza, unafahamu kumbe katika kanuni za kufahamu hadithi sahihi ama sio sahihi ni hadithi kuwa inaendana na Qur'ani au haifanyi nini au haiendani. Ikiwa inaendana ni sahihi, haiendani tia kwenye debe la taka. Na mifano kama hii hadithi ambazo kama Mama Aisha alizirudisha kwa sababu ya Qur'ani ni nyingi kweli kweli. Insha Allah, yani yahitaji tuje tupate muhadhara mzima tueleze hadithi hizi ndio Mama Aisha radhiallahu anha alizirejesha, kwa sababu Mama Aisha hakuwa mtu wa kawaida upande wa hadithi. Masha Allah, ilikuwa ni mwanazuoni mzuri kabisa. Hayo ni maneno mengine sasa hayo. Sasa turudi kwenye maudhui yetu. Kwa hivyo ikiwa hadithi hii inamaanisha kwamba ati Mtume alililia kwa sababu mama yake yuko motoni, ni batil kwa sababu inakhalifu nini? Inakhalifu Qur'an. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anna bukaahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yadullu, anna bukaahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala walidatihi la yadullu ala annaha min ahli an-nari biwajhin min alwujuh. Mtume kumlilia mama yake haijulishi kwamba ni katika watu wa motoni kwa njia yoyote ile. Bidalili, kwa dalili, annahu, ya kuwa Mtume baka ala Ibrahim alayhi salam, alimlilia mtoto wake nani? Ibrahim alipokufa, kama fi sahihain, kama ilivyo katika Sahih Bukhari na Muslim. Waqala, alisema tadma'u al-ainu, jicho linalia, wayahzunu alqalbu, moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, hatusemi isipokuwa yale yanayomridhisha Mola wetu. Wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, bika la mahzunun, inna bika la mahzunun, sisi tunafanya nini? Tunahuzunika kwa ajili yako. Sasa je, Mtume anamlilia mtoto wake mdogo Ibrahim, hii yaonyesha kwamba ni mtu wa motoni ama ni rahma? Mmoja alipomuuliza, ya Rasulullah, hata wewe unalia? Akamwambia hii ni rehma, hili ni sikitiko alilonipa nani? Mola. Kwa hivyo Mtume kumlilia mama yake haijaonyesha kwamba ni katika watu wa motoni, lakini nini? Ni rehma. Mama yako yani anakumbuka mama yake, ni rehma ile. Hilo la kwanza. Lakini la pili, idhnullahi taala lahu biziyarati qabriha yadullu ala annaha laysat kafira min ahli nnar. Ile Mwenyezi Mungu tu kumpa idhni kwenda kulizuru kaburi la mamake, hili ni tosha ya kwamba si katika watu wa motoni wala si nini, wala si kafiri. Kwa sababu gani? Wadhalika, hilo lianna Allaha taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu nahahu, alimkataza Mtume an yaquma ala quburi lkufari walmunafiqina. Mwenyezi Mungu alimkataza Mtume kusimama tu katika makaburi ya wanafiki na makafiri. Kusimama tu, kwenda kusimama, sio kwenda kuzuru, hakusimama tu katika makaburi ya wanafiki na makafiri. Pale Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrih. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimswalie yote atakayekufa katika wanafiki na makafiri. Wala taqum ala qabrih, wala usisimame katika nini? Kaburi lake. Innahum kafaru billahi wa rasulih, hawa wamemkufuru Mungu na mtume. Wamatu wahum fasiqun, na wamekufa hali ya kuwa ni mafasiki, ni waovu. Surati Tauba aya 84. Sasa mtume alikatazwa kwenda kusimama kwenye makaburi ya wanafiki na makafiri. Sasa je, ingelikuwa mamake ni katika watu wa motoni waliyadhu billah, au ni katika makafiri, angeruhusiwa kwenda kumzuru? Nataraji insha Allah ndugu zangu ambao kwamba tunatofautiana mitizamo katika masala haya wananisikia, insha Allah tunataraji haya yani hizi ishkaliyat Hizi maswali ambayo kwamba tunayatoa tunataraji pia waje wafanya nini? Waje watujibu. Hilo la kwanza. Yaani kwamba nukta ya kwanza, hadithi hii kwamba mtume kumlilia mama yake, ikiwa yajulisha kwamba mama yake ni katika watu wa motoni, tutasema ni batil. Kwa sababu gani? Inakhalifu Qurani. Lakini swala la pili, kumlilia mama yake haijulishi kwamba ni katika watu wa motoni, kwa sababu alimlilia Ibrahim alayhi salamu alipofanya nini? Alipokufa. Lakini hadithi hii ni dhanniyu dilala, hadithi ni dhanni, lakini aya za Qur'ani nini? Ni qat'iyya, hakuna mjadala katika kuthubutu kwa nini kwa watu wa katika kuthubutu aya za Qur'ani. Kwa hivyo ikija riwaya ambayo kwamba itakhalifu nususi za Qur'ani, baada ya kuwa tushaelewa ahlul fatra hukumu yao ni nini, kwamba ni watu ambao kwamba wenye kuokoka na ni watu ambao kwamba hawana adhabu. Ushalielewa hili, wala hini hapa hakuna dalili wala hakuna nukta ambayo kwamba ya kufanya nini, ya kuweza kuishikilia. Kwa hivyo hadithi ambayo kwamba wanaitegemea jamaa hawa ni hini, na tushaivunja tayari, na ishkaliyati hizi ambazo kwamba tumezitoa hizi tunataraji kwamba watakaotusikia watakuja, kama watakuwa na majibu watatupa na tutafurahi. Lakini riwaya ya pili ambayo kwamba jamaa hawa wanaitumia na ndio hapo wanapofanya nini, wanapopashikilia, ni ile riwaya pia ambayo kwamba imepokelewa na alimamu Muslim, ambayo kwamba sanadi yake ni kama ifuatavyo: Hadathana Abu Bakar ibn Abi Shaybata hadathana Hammad ibn Salama an Thabit an Anas anna rajulan qala ya Rasul Allah. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa kutoka kwa Hammad bin Salama kutoka kwa Thabit kutoka kwa Anas kwamba kuna mtu alimwambia Mtume, ya Rasulullah, aina abi, yuko wapi babangu? Qal, akasema finnari, babako yuko wapi? Yuko motoni. Falamma qaffa, yule mtu alipoondoka akampa kishogo Mtume, daahu, Mtume akamwita, faqal, akasema Mtume, inna abi wa abaka finnar, hakika babangu mimi na babako yuko wapi? Yuko motoni. Hii ndio riwaya ambayo kwamba jamaa wanaishikililia kweli kweli katika kuatia wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wapi? Katika moto. Sasa hadithi ipo katika Sahih Muslim, hadithi nambari 203. Sasa je, hadithi hii tunaifahamu vipi sisi? Ama hadithi hii katika vipimo vya kiilmu inafahamika vipi? Sasa sikia ndugu mpenzi mtazamaji, kama una kalamu na daftari chukua uandike. La kwanza, kama tulivyosema, ada yetu sisi kabla hatujaangalia sanadi ya hadithi, tunaanza kuangalia kwanza nini? Matini. Je, matini ya hadithi inaendana na Qur'ani? Ikiwa inakhalifiana na Qur'ani tu, Mama Aisha kashakwambia tayari, hasbukum kitabullahi, kinawatosha nyinyi kitabu cha nini? Cha Mwenyezi Mungu. Maana ya maneno haya Mama Aisha ni kwamba riwaya yote inayokhalifiana kitabu cha Mwenyezi Mungu si ya kwenda bila taka. Kwa hivyo hadithi hii tunaanza tunasema fahadha hadithun shadhun wa munkarun, hadithi ni shadh, hadithi ni munkar, limukhalafatihi wa munaqadhatihi alqur'ana, kwa sababu hadithi ya khalifu na inavunja nini? Qur'ani. Ina khalifu na kuivunja Qur'ani kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, ili uende ukaonya watu ambao kwamba hawakujiwa na mtume yote, hawakujiwa na muonyaji. Maana yake wazazi wake mtume hawakujiwa na muonyaji na walikufa kabla ya muonyaji hajafanya nini? Hajawafikia. Je, watu ambao kwamba walikufa kabla ya kuja muonyaji hukumu yao nini? Mwenyezi Mungu anatujibu katika Surat al-Isra, wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumie nani? Mtume. Kwa hivyo aya hii yatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumwadhibu yoyote isipokuwa baada ya kufanya nini? Baada ya kumtumia mtume, na mtu yule akimkhalifu mtume ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu kwa sababu ya kumkhalifu nani? Kumkhalifu yule mtume. Na wazazi wake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikufa kabla ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuja. Sasa je, vipi itakuwa wazazi wake mtume wataadhibiwa hali ya kuwa ujumbe haujawafikia? Na Mola kashasema katika Al-Qur'an Al-Karim kwamba wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, Hilo la kwanza. Kwa hivyo hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba ni shadh, ni hadithi ambayo kwamba ni batil, hata kama ipo katika Sahihi Muslim. Hakuna kadasa yoyote ya kitabu chochote kinachokhalifiana na Qur'an. Qur'ani peke yake ndiyo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi ya kuhifadhi kutokamana na tahrif na tabdil. Kitabu ambacho kwamba hakiingiwi na upotoshaji wa aina yote ni Qur'ani peke yake, kama alivyochukua ahadi Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'ani Al-Karim. Lakini kitabu chochote, sio Sahih al-Bukhari, sio Sahih Muslim, sio kitabu chochote, ndani yake fihi al-ghathu wasamin, ndani yake kuna mazuri na kuna maovu. Kwa hivyo tunasema katika Sahih al-Bukhari ziko hadithi ambazo kwamba sio sahihi, ni batil, na katika Sahih Muslim ziko hadithi ambazo kwamba sio sahihi, ni batil, na miongoni mwa hadithi ambazo kwamba ni batil ni hii inna abi wa abaka fi nar. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakhalifiana na Al-Qur'anul Karim. Hilo la kwanza. Lakini baada ya kusema matini yake ni batil na inakhalifiana Qur'an, hili lilikuwa la tosha tu. Lakini je, tuje kwenye upande wa sanad, ulamai wanazungumzia vipi upande wa sanad? Kwa sababu hapa tunamuona kuna huyu bwana Hamad bin Salama, na tuliosoma ilmu ya mustalah hadithi, tuliosoma ilmu aljarhi wa ta'dili, tunafahamu balaa za huyu Hamad bin Salama, kwa sababu ulama wanatuambia kwamba alikuwa na huyu alikuwa ni mtu ambaye kwamba haihifadhi, hifadhi yake ilikuwa ni kidogo, yani alikuwa ni khafifu dhabti wal hifdhi, hifadhi yake ilikuwa hawezi kuhifadhi na alikuwa yuandika tu. Sasa alivyokuwa mtu mzima, kuna kijana wake akawa anamuingizia hadithi pale ambazo kwamba yeye Hamad hajafanya nini, hajazipokea, ndio akapokea mabalaa mingi katika mahadithi maovu maovu akayapokea, na ni mingi tu abantu tuliosoma ilmu aljarh wa ta'dil tunamfahamu. Kwa hivyo kwanza Hamad bin Salam ni mtu katika watu ambao kwamba wana mazungumzo, yani ulamai wana maneno kuhusiana na mtu kama huyu. Lakini pasi na kutolisha muda, hapa na kitabu hiki Alhawi lilfatawa. Hiki ni kitabu Alhawi lilfatawa cha Alimamu Suyuti katika chapa hii ya Darul Kitabi Alarabi katika ukurasa wa 631 katika kitabu hiki cha Alimamu Suyuti rahmatullahi alayhi, Alhawi lilfatawa, kuna risala ambayo kwamba ameandika yenye unwani ya Masalikul Hunafa fi Walidai Lmustafa sallallahu alaihi wasallam. Ikifahamika kwamba Alimamu Suyuti rahmatullahi alayhi ameandika vitabu zaidi ya saba, ameandika vitabu zaidi ya saba katika kuwatetea wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuthibitisha kwamba wazazi wake Mtume hawako motoni. Katika vitabu hivyo ni hiki kitabu Masalikul Hunafa. Nitasoma ibara ya Alimamu Suyuti akielezea hadithi na abi wa abaka fi nar. Katika ukurasa huu wa 631 Alimamu Suyuti rahmatullahi alayhi, Alimamu Suyuti wasema kwamba aljawab, jawabu la hadithi hii, inna hadhihi lafdhata, tamko hili, wahiya nalo qauluhu inna abi wa abaka fi nar, kwamba tamko hili la hakika babangu mimi na babako yuko motoni, lam yattafiqa ala dhikriha ruwatu, wapokezi hawakukubaliana kulitaja tamko hilo la kwanza hilo. Wa innama dhakara Hamad ibn Salama, tamko hili kwamba babangu mimi na babako wewe wako motoni alolitaja nani? Ni Hamad bin Salama. An Thabit an Anas, kutoka kwa Thabit kutoka na Anas. Wa hiya tariqu allati, nayo njia hii ambayo kwamba ameitaja ya Hamadi an Thabit an Anas ndio njia ambayo kwamba wa hiya tariqu allati rawahu Muslimun minha, ndio njia ambayo kwamba Imam Muslim amepokea hadithi hii kupitia sanadi hii, yani kupitia cheni ya wapokezi hao. Waqad khalafahu Ma'mar, waqad khalafahu Ma'mar, yani Ma'mar huyu mpokezi amemkhalifu nani? Hamad bin Salama. Waqad khalafahu Ma'mar an Thabitin falam yadhkur, yani mapokezi ya Ma'mar kutoka kwa Thabit amemkhalifu nani? Hamad bin Salama. Hakutaja hii tamko inna abi wa abaka fi nnar, walakin qala lahu, ndio maanake mwanzo akasema kwamba tamko hili inna abi wa abaka fi nnar, ruwati wapokezi hawakufanya nini? Hawakukubaliana. Hamad bin Salama amelitaja, lakini Ma'mar mpokezi mwingine, mpokezi huyu Ma'mar kutoka kwa Thabit hakulitaja tamko hili, walakin qala lahu, lakini alimwambia huyu mtu, yani yule mtu aliyokuja kumuuliza Mtume aina abi, Mtume alimwambia hivi, idha mararta biqabri kafirin fabashirhu binnar, ukipita kaburi lolote la kafiri mbashirie moto. Tuko vizuri sana. Yani Mtume hakumwambia inna abi wa abaka finnar. Maamar anasema alimwambia ukipita kwa kaburi la kafiri mbashirie moto. Wa hadha lafdhu, na tamko hili, la dalalata fihi, hakuna majulisho ndani yake, ala walidihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi amrin albatta, yani hakuna majulisho yoyote yanayomhusu, yani hakuna taarifa yoyote katika hadithi inayomhusu nani? Baba yake Mtume. Mtume ameulizwa kwamba babangu yuko wapi, akamwambia finari, babako yuko motoni. Yani inawezekana baba yake yule alikufa labda baada ya Mtume kufanya nini? Kutumilizwa, akamkhalifu. Kisha akamwambia babako yuko wapi, akamwambia ukipita kaburi la kafiri mbashirie pepo. Amemtaja babake hapo, ati afwan, ukilipitia kaburi la kafiri, idha mararta biqabri kafirin fabashiru binnar, ukilipitia kaburi la kafiri mbashirie nani? Mbashirie moto. Amemtaja babake hapo? Hakumtaja. Alimamu Suyuti anaendelea maneno yake, wa huwa athbatu min haythu riwayatu, na hii riwaya hii ya Ma'mar, huyu Ma'mar ni mtu ambaye kwamba ni thabiti, ni kweli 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 kwa upande wa mapokezi kuliko nani? Kuliko Hammad. Fa inna Ma'maran, hakika huyu Ma'mar athbatu min Hammada, ni mkweli sana kumliko nani? Kumliko Hammad bin Salama. Fa inna Hammadan, hakika Hammada tukullima fi hifdhihi, wanaozuoni wamemzungumzia katika nini? Katika hifdhi yake. Wa waqaa fi ahadithihi manakir, na katika hadithi zake kuna hadithi ambazo kwamba ni munkar, yani kuna hadithi ambazo kwamba ni potovu, ni ovu, ziko hadithi mbovu katika riwaya za nani? Za Hammad ibn Salama. Dhakaru, wametaja ulamai, anna rabibahu, kwamba kijana wake. Rabib ni kijana wa mtu ambaye kwamba yani amemkuta na mke wake, yani mtu amemuoa mwanamke, kisha yule mwanamke aliomuoa amekuja na nani? Na kijana wake ambaye kwamba amezaa labda kwa mume mwingine kabla yake, yule ndo anaitwa Rabib. Wametaja kwamba kijana wake huyu dasaha fi kutubihi, huyu kijana wake ndo aliziingiza hizo riwaya mbovu katika dini, katika vitabu vyake. Wakana Hamadu, Hamadi alikuwa la yahfadhu, alikuwa hahifadhi. Angalia tena yani hadithi yenyewe inayotumika kukhalifu Qur'ani ni ya mtu ambaye kwamba alikuwa bongo lake alifanyi nini? Alifanyi kazi. Kuna matatizo hapa. Fahadatha biha, akazihadithia hizo hadithi, fawahima fiha, tuko vizuri sana, akakosea katika kufanya nini? Kuzihadithia hizo hadithi. Yani alikuwa haihifadhi, alikuwa anaandika tu. Watu akija kusoma anachukua yale mabuki yake anawahadithia. Sasa kijana wake anaenda anaokota mahadithi huko, anakuja anafanya nini? Anaandika. Na yule bwana bongo lake la matatizo akija hakumbuki, anahadithia watu tu. Kwa hiyo ndo akahadithia haya matatizo sasa. Wa min thamma, na kutoka hapo, lam yukharrij lahu al-Bukhari shay'an, al-Imam al-Bukhari hakupokea hadithi za huyu nani Hammad bin Salama, wala kharaja lahu Muslimun fil usul, wala katika usul, katika misingi ile al-Imamu Muslim hakupokea hadithi yake. Yani hadithi za Hammad Imam Muslim hakuzipokea hadithi zile ambazo kwamba yani mwenyewe hazina, yani sio katika shawahid. Tuko vizuri sana. Katika usul hakupokea, lakini katika shawahid amefanya nini? Amepokea. Illa min riwayatihi an Thabit, yani Imam Muslim hakupokea riwaya yoyote katika usul isipokuwa hadithi ambayo kwamba imepokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa Thabit. Qala al-Hakim, amesema al-Imam Hakim fi al-Madkhal, katika kitabu chake hiki al-Madkhal, ma kharaja Muslim li Hammada fi al-usul illa min hadithi an Thabitin. Imam Muslim hakupokea hadithi ya Hammad bin Salama katika usuli isipokuwa hadithi yake kutoka kwa Thabit. Waqad kharaja lahu fi shawahid an taifa, katika zile shawahid amepokea kutoka kwa grupu kubwa la watu. Wa amma Ma'marun, ama huyu Ma'mar, falam yutakallam fi hifdhihi, ulama hawakuzungumza kuhusiana na hifdhi yake. Wala stunkira shay'un min hadithi, wala watu hawakuzikanusha, hawakupinga kitu chochote katika hadithi zake. Wattafaqa ala takhrij lahu shaykhani, Bukhari na Muslim wameafikiana kupokea hadithi zake huyu. Fakana lafdhuhu athbata, kwa hivyo lafdhi ya Ammar, tamko la Ammar ndo likawa lenye nguvu zaidi. Tuko vizuri sana.
Mpaka mwisho wa maneno ya Alimamu Suyuti. Kwa hivyo alhasil, maneno ya Imam Suyuti anasema kwamba hadithi ile kwamba inna abi wa abaka finnari iliyopokelewa na Hamad bin Salama, Hamad bin Salama ulamai wana maneno kumuhusiana na yeye. Hadithi ambayo kwamba ni sahihi kwamba Mtume alimwambia yule bwana, idha haithuma mararta biqabri kafirin fabashiru binnar, ukipitia kaburi la kafiri basi mbashirie nini? Mbashirie moto. Hakumwambia babangu mimi na babako yuko wapi? Yuko motoni. Sasa hapo inakuja ishkali nyingine, tunaambia kwamba sijui wale watu wa Maka kuna dawa, yani dawa ya Nabii Allah Ibrahimu iliwafikia, ati kuna ujumbe wa Nabii Allah Ibrahimu ulifanya nini? Uliwafikia. Kwa hivyo ndo wakafanya nini? Wakawa ni mukallafina. Taban haya ni maneno ya kizuka, yani haingia akilini kwa sababu yanakhalifiana nini? Yanakhalifiana na Qur'ani. Insha Allahu taala katika kipindi kinachofuatia tutaeleza baadhi ya ishkaliyati ambazo kwamba zinahusiana na masala haya. Mpaka hapa ndugu mpenzi mtazamaji, na matumaini kwamba umepata mwangaza kuhusiana na masala haya na ushafahamu kwamba nani ambaye kwamba yuko sawa na nani ambaye kwamba hayuko sawa. Sisi tumeshika dalili za Qur'ani, hawa watu wameshika dalili ambazo kwamba ni batil, lakini kwa sababu wao hamu yao tu ni kumkera Mtume, ni kuwa crush wazazi wake Mtume, ndio maana yake wameshikilia hata kama Qur'ani imesema kinyume na msimamo wao. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.